Mkutano kufanyika Arusha kwa maana ya Tanzania, ungekuwa mkutano umefanyika Lilongwe Malawi, alafu Yanga hawakuonekana kama hivyo ambavyo hawajaonekana, maswali yangekuwepo?
Sidhani.
Yasingekuwepo, si ndio?
Yes, sio rahisi.
Kwa hiyo kinachowavuruga watu wengi ni ile dhana ya kwamba kwa sababu mkutano umefanyika Tanzania na kwa bahati mbaya nzuri kumeonekana taswira ya viongozi wa klabu ya Simba.
Mm.
Kwa hiyo automatically kutokana na ile dhana yetu ambayo kila siku mimi huwa nahubiri hapa ya Usimba na Uyanga kwamba ndio rani mpira wa nchi yetu, tusipoachana nayo itatugharimu.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo inasababisha wakati mwingine tunashindwa kufikiria. Hii event haikuwa event ya TFF.
Mm.
Sawa?
Mm.
Hii ilikuwa ni event ya CAF. Ulikuwa ni mkutano mkuu wa mwaka wa CAF ambao wanachama wake ni vyama vya mpira vya nchi 54 Afrika, na nchi 52 zilihudhuria isipokuwa nchi mbili, Kenya na
Kwa CAF. Mm.
Zambia,
Zambia na Zimbabwe, Kenya na Zimbabwe ambao walikuwa wako bandi, si ndio?
Zimbabwe, wameband, wako band.
Mm.
Kwa hiyo kama tusingewaona TFF, kama tusingewaona maybe Uganda, si ndio, katika mazingira hayo ya kawaida, then inge make sense kuuliza kwa nini Tanzania au kwa nini Uganda haikuwa na uwakilishi kwenye mkutano ambao ni mwanachama wa huo mkutano. Vilabu hawakuwa sehemu ya mkutano mkuu, ila baadhi ya vilabu vilipata mialiko kutokana na ajenda iliyokuwa inakwenda kujadiliwa kwenye ule mkutano, kwa ile ajenda ya African Super League. Kwa hiyo kuna baadhi ya vilabu ambavyo vilialikwa kurepresent taswira ya vilabu kwa sababu ni ajenda ambayo ilikuwa inaenda kuhusu shindano jipya linalokwenda kuzinduliwa mwakani ambalo litashirikisha baadhi ya vilabu. Ikumbukwe pia African Super Cup haitashirikisha vilabu vyote, itashirikisha baadhi ya vilabu.
Ni kweli. Ya vilabu. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna hoja kubwa au kuna story kubwa au kuna haja ya kupiga kelele nyingi za kwa nini Yanga haikushiriki. Kwa wanaosema wakujua muktadha wa ule mkutano. Ule ulikuwa mkutano ambao ulikuwa una vilazimisha vilabu kushiriki moja kwa moja. Ulikuwa ni mkutano wa mwaka wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Mm.
Na kwenye mkutano ule kuna utaratibu wa kuinvite au kuwaalika baadhi ya wadau.
Sawa.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo wadau
Mwaliko ambao unatolewa na
ambao unatolewa na rais wa CAF na unatolewa na rais wa CAF, lakini barua inakuwa imesainiwa na katibu mkuu. Umeelewa? Kwa hiyo katibu mkuu anaalika kwa niaba ya rais wa CAF, anawaalika wadau kuja kwenye kuhudhuria ule mkutano. Kwa hiyo Simba kama ambavyo baadhi ya vilabu vingine vilialikwa kwenye ule mkutano, umeelewa? Kuja kuwa sehemu ya hiyo ajenda ya African Super League ambayo itaanza. Ikumbukwe pia, labda kwa faida ya wasikilizaji wetu, sio mara ya kwanza Simba kushiriki kwenye michakato ya vikao kadha wa kadha ambavyo vinafanyika au kwa nyuma kwa ajili ya ajenda ya African Super League. Nakumbuka mwezi Januari, kama sijakosea, pale Douala katika jiji la Douala nchini Cameroon, vilialikwa baadhi ya vilabu pamoja na wenye maraisi wa vyama vya soka barani Afrika kwenye mkutano wa kwanza uliojumuisha wadau wote, kwa maana Football Associations pamoja na wadau baadhi kutoka kwenye vilabu baadhi barani Afrika.
mm.
Walikutana Douala siku moja kabla mchezo wa fainali wa AFCON ambao ulipigwa katika jiji la Yaounde nchini Cameroon.
Yeah.
Na ilikuwa ni ajenda hii, kama na kumbukumbu nzuri Priska, Simba ilikuwa na uwakilishi kwenye ule mkutano pia.
Yeah.
Mwenyekiti nakumbuka alikuwepo mwenyekiti Salim pamoja na CEO Babla walihudhuria kwenye mkutano wa Douala. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa mchakato ambao umeanza huko awali mpaka kufika hapa. Kwa nini wakuuliza toka mwanzoni? Ndio maana mwanzoni wakati naanza nikasema kama mkutano ungekuwa umefanyika labda Lilongwe, watu wasingehoji kama ambavyo umesema.
Mm.
Kwa hiyo kinachokuja hapa ni kwa sababu umefanyika Tanzania, Arusha, basi wanahisi ulikuwa ni mkutano wa TFF. Wanaenda kumpa alama za bure TFF. TFF yeye ni yani yeye Tanzania ndio host wa mkutano, si ndio?
Mm.
TFF Sifa zake na sifa za Uganda na sifa za Morocco na sifa za Tunisia ni zile zile. Yaani sio kwa sababu mkutano unafanyika Tanzania basi shirikisho linakwenda kinyume na matakwa na mipango ya CAF. TFF anakwenda tu kama mwanachama mwingine yoyote.